Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba akili, aliiumba akili ikawa iko mbele yake hapo, akaiambia aqbil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiambia akili aqbil, yaelekee mambo mazuri. Fa aqbala, ikayaelekea mambo mazuri. Baada ya hapo akaiambia adbir, yageukie mambo mabaya. Akili ikayageukia mambo mabaya, yani ikayapa nyongo mambo mabaya, ikawa akili haiyataki mambo mabaya. Adbir fa adbara, aqbil fa aqbala. Aqbil, yaelekee, yani wewe akili penda sana mambo mazuri. Adbir, yape nyongo mambo mabaya, usiyapende mambo mabaya. Haya mambo mabaya haya yatakuharibia maisha yako ewe akili. Sasa akili hii hii ndiyo ambayo tumepewa sisi wanadamu. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba akili siku zote haikubali mambo mabaya hata kidogo. Akili inakubali vitu vizuri. Akili haikubali vitu vibaya. Sasa vitu vibaya hivi vinakubaliwa shahwa ambacho kipo ndani ya mwili wa mwanadamu, hichi ndio kinakupeleka kwenye mambo mabaya. Kwa hivyo ukiikontroli akili yako hautoweza kuyaelekea mambo mabaya. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaikubali akili na akili inataka ivipate ni elimu. Elimu ni jambo zito. Elimu ni jambo la umuhimu ambalo anapaswa mwanadamu aipate elimu. Na tukizungumzia elimu hatukusudii dini peke yake, wala hatukusudii elimu hii ambayo tunaisoma ya secular. Tunakusudia kutambua kitu chochote katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume ikra, soma, hakumwambia soma dini, hakumwambia soma secular, hakumwambia soma kitu chochote kile. Alimwambia soma kwa jina la yule muumba wa huu ulimwengu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alikuwa na utambuzi wa kila kitu katika huu ulimwengu. Kwa hivyo tusomeni kwa kujitahidi. Nukta ya mwisho, kuna kitu kinaitwa al-ijtihadu, kujitahidi, kupambana. Kwa hivyo ndani ya elimu hii ambayo mnasoma, ndugu zangu, mkee mkitambua, mtakutana na changamoto nyingi sana kabla hamjamaliza. Changamoto nyingi sana ambazo hizo changamoto zinakuja ili kuja kukufelisha wewe na ufeli kimaisha. Ukifeli kielimu, yani umekuja unafeli kimaisha. Anasema la taqlaq min tadabiri albashar fa inna iradata Allahi fawqa alkulli. Usiadaike na vitimbi vya wanadamu, hakika Mwenyezi Mungu akitaka kukupa atakupa na utapata. Wewe Fatuma unenisikiliza hapo sasa hivi, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa udaktari, uwe dokta mkubwa katika huu ulimwengu, utakuwa dokta. Wewe Juma unenisikiliza sasa hivi, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa uaskari, utakuwa askari. Kwa hiyo hata akija Rashidi kukushawishi uache elimu, hautoacha. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameshakupangia uwe nani? Uwe askari. Mwenyezi Mungu ameshakupangia uwe daktari, uwe nesi, uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kitu kikubwa na cha msingi ndugu zanguni ni kujitahidi, al-ijtihadu. Penda kujua, hangaika, tafuta, usitoshekwe na kile ulichokipata. Leo umesoma darasani alafu unatoshekwa na kile kile cha darasani. Hapana, ukitoka pekua vitabu, soma mpaka kesho ukirudi darasani unatoa vitu ambavyo mwalimu hajavisema. Pekua, penda kujua, penda kutambua, penda utambuzi. Usitoshekwe na kidogo ulichokuwa nacho, hata kama ni kikubwa kione ni kidogo. Penda kutafuta, jitahidi, epukana na vitimbi vya wanadamu, vishawishi vya wanadamu, achana nao, msikilize alafu mpotezee, endelea na mambo yako. Eka mikakati yako ambayo imenyooka, ifuate hiyo hiyo, usimsikilize mtu yoyote yule. Hizo ni changamoto, na pengine changamoto hizo ndio zinakuwa ni sababu ya kukuvukisha wewe katika daraja ili ufike katika malengo yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.